Haya, nilikuwa ndani, nimetoka, theluji imepamba moto tena, gari imefunikwa, kazi tena kuanza kutengeneza. Tuko mahali hapa hapa. Huku nje ukiangalia kwa kweli snow bado inaanguka, ni vurugu. Kama unavyoweza kuona, ungeweza kusikia, labda unaweza kusikia kidogo upepo huo. Yote hapa chini ni theluji imetota kabisa, ni matope ya theluji haya. Basi ni vurugu tu hapa leo. Sasa tuanze msafara wa kurudi nyumbani kuona kwamba tunaweza kusurvive. Tunaweza kusurvive hii hali hapa. Mimi ni ripota wenu kutoka kwenye eneo la tukio, kama unavyoweza kushuhudia. Magari haya yanasukuma snow, kuna hili gari hapa linapita. Hebu tuliangalia kama litakuja kona hii au linaenda upande gani. Hili linakuja upande huu mwingine kabisa. Utaliona gari linatokezea hapa linasukumiza snow ili kuachilia njia. Hilo gari linatokea, linapita, linasukumiza snow hilo, tunalifuata, linasukumiza snow chini. Kwa hiyo ndio mambo yote ya kutwa nzima leo na usiku kucha, ili kesho asubuhi Jumatatu watu wakiamka basi wakute kwamba hali nzuri. Kutoka kwenye kituo hiki ambacho matukio haya yametokea, ni mimi ndugu yenu MM Mwanakijiji nikiripoti kwa Kerich News.